Mrembo Zuchu yuko zake United States of America, yeye pamoja na meneja wake, timu yake nzima, na anaendelea kuenjoy. Anaonyesha namna gani hajali kile wabongo mnaongea, na ukizingatia pia hapa katikati kumekuwa maneno mengi eti kwa kile ambacho Diamond Platnumz pia amekizungumza jana. Si mliona pia Diamond Platnumz alipata nafasi ya kutambulisha moja kati ya ngoma pendwa za kwake yeye, ni moja ambayo ya ngoma ambayo ameifanya akiwepo yeye pamoja na Zuhura, na alisema pia ni ngoma yake pendwa. Bwana bwana, kama ujuavyo pia wanasema kwenye msafara wa kenge kuna wale mama wachache pia wanapatikana. Inawezekana pia ulikuwa unajiuliza kwa nini Zuchu hakutokea kwenye shughuli hii. Ni kujuze tu kwamba Zuhura bado yuko zake Marekani, anaendelea kufanya vitu vyake vya hapa na pale, lakini pia ana show nyingine ambayo amekuwa akiifanyia teaser hapa katikati. Tumeona show ambayo anatarajia pia kuifanya siku za hivi karibuni. Hiyo pia nitaiongelea uzuri tu, so endelea kuwa karibu na Hot Chamber na chochote ambacho kitatokea pia kupitia show hiyo hapo. Mimi nafikiri niko hapa kwa ajili ya hilo hapo, nitakujuza pia kitu gani ambacho kimehappen. Kama tutabahatika kutoa machozi tena, sio mbaya, itakuwa imetokea, lakini hatuliombi hilo. Si tunaamini itakuwa ni moja kati ya show ambazo zitafanya poa sana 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 tu. So wecha kufanya kaa karibu na Hot Chamber. Leo bwana, mida fulani hivi ya asubuhi, Zuchu akiwa na meneja wake ambaye mimi naweza nikasema wana bondi moja nzuri sana, na watu wengi pia mmekuwa mkijiuliza kwamba huyu Dorisi ni nani? Mbona mara nyingi yuko na Zuchu afu hatumuoni stage akidensi? Ni dancer au ni producer ama ni nani? So nikujuze tu kwamba Dorisi ni meneja wake. Huyu ndio dada ambaye anasimamia kila kitu kwa Zuchu. Amepata nafasi pia ya kufanya kazi na meneja wa kike, meneja ambaye pia wamewahi kusoma pamoja shule kipindi hiyo. So amekuwa na urafiki kitambo na wamekuwa wanafanya vitu vingi na wamekutana kwenye maisha mengine. Bahati nzuri pia amekuja kuwa meneja wake, anasimamia michongo ya Zuchu ili kila kitu pia kiweze kwenda sawa. Nafikiri hii ni bahati kwa Zuchu au vipi bwana? Sasa watu wakati kumekuwa na maswali mengi, watu wanatoa vijembe vya hapa na pale kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza akimuita Zuchu waifu. Kuna watu wanalireti pia kwamba hivi Zuchu na wanawake wa Diamond Platnumz ambao wamezaa nao. By the way, hii ni challenge moja ambayo nimekutana nayo, sio mbaya kama nikishare na wewe. Nimeona zinashindanishwa picha kama 4 3 hivi. Kuna picha ya Zari, kuna picha ya Hamisa, kuna picha ya Tanasha. Watu wanajaribu pia kuhoji kwamba ilikuwaje kwaje Chibu kapita na Zari, kaja kukutana na Tanasha, kaja kukutana na Hamisa, lakini ati leo amekuja kudondokea kwa Zuchu. Yani imekaa vipi hii? So hii ikanipa jibu pia kwamba watu wengi wanahisi kama Diamond Platnumz kuwa na Zuchu haikuwa sahihi, na haikuwa sahihi kwa engo ipi? Ni kama yani Zuchu alikuwa si level ya Diamond Platnumz kwa alipofikia, sijui inaeleweka hapa. Sasa kwenye hili jambo, wakati na kujuza kinachoendelea sasa na vibe la Zuchu, unaweza ukashare na mimi pia mawazo yako. Unafikiri Zuchu na Diamond Platnumz kuna ubaya gani wao kwenye kuwa kwenye mahusiano, na kwa nini watu wamekuwa wanahisi kama Diamond Platnumz kuwa na Zuchu eti amepotea? Watu baadhi ya raia wanalileti ukubwa wa Diamond Platnumz pamoja na namna ambavyo wanawake wengi wanamkubali na yeye kuja kuamua kutoka kimapenzi na Zuchu. Kuna gerozi wengi na waumiza hii. Kuna moja kati ya fans ameandika hapa anasema, da, ni bora ungempa nafasi Gigy Money cause amekuwa akikuzungumzia muda mrefu kwamba anakukubali na kukupenda, lakini umekuja kuangukia kwa Zuchu. Da, we jamaa, sawa bwana. Hivi ndivyo ulivyoamua kutujuza au vipi? Yuko mwingine pia ameandika ya kwake, maoni ni mengi, sema time yangu ni finyu, ila nilichogundua ni hicho bwana, watu wengi hawajapenda kabisa kumwona Diamond Platnumz eti akiwa na mahusiano na Zuchu, wengine wanaona sio type, lakini nikijuacho mimi kwenye mapenzi bwana, wanasema mapenzi ni upofu, lakini pia kipendacho roho hula nyama mbichi. Na kitu kingine ni kwamba huwezi kupangia moyo kitu cha kupenda. And by the way pia ni ngumu kujua kitu kinachofanya mtu akampenda mtu. Unaweza kuamini mtu ana shape na mtu mwingine asipende ile shape yake na vitu vingine. Mapenzi ni story ndefu. Let me say out kwenye hiyo story. Lakini Zuchu leo ametufariji baada ya kuposti vibe moja kali akiwa na meneja wake wana enjoy kutokea Marekani. Nafikiri bado watakuwa wako Houston Show iliweza kuingia, kitumbua kiliingia mchanga. Anafurahia kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza juzi baada ya kumtambulisha pia kama wife wake. Wengi tunadai hivyo na maoni yameandikwa hivyo kwamba ni furaha tu. Watu wanasema Zuchu anazidi kuwa na furaha, lakini wachache wanahoji kwamba itakuaje kuaje siku ambapo Diamond Platnumz ataamua kuliingiza penzi lake hili hapa mchanga, yani ile kitumbua kuingia mchanga, mara boop, leo Zuchu kapigwa chini. Je, mziki tutakuwa nao? Mimi naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber, andika chochote.